Mtazamaji, ikiwa ni siku ya nne, kongamano kubwa kabisa la Injili kutoka hapa Mtipa Singida lililoandaliwa na mtumishi wa Mungu, mhubiri wa kitaifa na kimataifa. Huyu si mwingine ni mchungaji Moses Ali Mwimi ambaye anakuambia kwamba kupitia kongamano hili watu wengi sana wataweza kumjua Mungu, lakini pia watu wengi sana wataweza kuokoka. Na kama nilivyokuambia kwamba leo ni siku ya nne, jana kuna watu ambao wameweza kuokoka, lakini pia juzi siku ya pili watu wengi pia wameweza kuokoka. Hii yote ni kutokana na Mungu mkubwa kabisa aliyopo ndani ya mtumishi wa Mungu, mhubiri wa kitaifa na kimataifa, mchungaji Moses Ali Mwimi. Basi mtazamaji, kama unavyoona hapo nyuma yangu, ibada inaendelea na watu wakiwa wanaombewa moja kwa moja kabisa kutoka hapa Mtipa Singida. Mimi naitwa Joseph Mashenene wa Habari Maalum TV, na kisha kwamba kile kitu ambacho kinaendelea hapa basi unaweza kukipata. Mtazamaji, hatutoishia hapo kama ilivyo, moja kwa moja kabisa utaenda kutazama namna ambavyo watu ama washirika ambao wamekuwa wakiambatana kwenye ibada zote za mtumishi wa Mungu, mhubiri wa kitaifa na kimataifa tangu siku ya kwanza hadi leo siku ya nne. Ni kitu gani ambacho wamekipata? Ni mambo gani ambayo wameyapata kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu? Basi mimi sio mwongeaji sana, twende ukatazamaje, ukatazame namna ambavyo watumishi wa Mungu hawa wanazungumza nini kulingana na kongamano kubwa kabisa hili ambalo mtumishi wa Mungu, mhubiri wa kitaifa na kimataifa, mchungaji Moses Ali Mwimi ameliandaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Amen.
Tuambie unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Lois Masasi. Natokea Tabora, wilaya ya Igunga.
Mimi nataka uniambie kitu kimoja tu. Tangu kongamano hili limeanza mpaka kufikia leo siku ya nne, tuambie ni kitu gani ambacho Mungu amekufanyia kupitia kongamano hili na mtumishi wa Mungu, mhubiri wa kitaifa na kimataifa, mchungaji Moses Ali Mwimi.
Asante sana. Yaani kwanza namshukuru Mungu kuwepo kwangu kwenye kongamano hili, kwa sababu hata wakati nakuja kiafya sikuwa sawa sawa. Lakini tangu nimefika sijatumia dawa, lakini bado naona Mungu ananipa nguvu na afya. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu binafsi kwenye maisha yangu. Nimemwona Mungu katika hilo. Ndio.
Sawa. Na kile kitu ambacho mhubiri wa kitaifa na kimataifa amekuwa akifanya hapa, watu wengi wameokoka, wameweza kuokoka kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo. Wewe unadhani unaweza kuzungumza nini kulingana na kile kitu ambacho anakifanya mtumishi wa Mungu hapa?
Ni kweli naamini Bwana ameweka kitu kikubwa kwa mtumishi wake ambacho anapokiachilia kwa watu wanahudumiwa. Kuna watu wamefunguliwa kiroho, watu walifungwa kwenye vifungo, lakini kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu leo hawako vile. Lakini amepanda mbegu kubwa hapa, maana ninapoona hapa bado injili haijaenea, lakini nimeona kupitia yeye sauti hii imefika mbali, kuna watu wanapokea.
Mama, nakushukuru sana. Unamwambia nini mtu ambaye hajaweza kufika kwenye kongamano hili na anakutazama kupitia Habari Maalum TV?
Mtu ambaye hajawahi kufika hapa, yani namuomba afike, maana bado tunazo siku, tunayo kesho, tunayo na kesho kutwa. Neema bado ipo. Ni vizuri akafika. Ni heri kusikia kuliko kusimuliwa, ukafanya maamuzi sahihi ungali unaishi.
Mama, nakushukuru sana. Asante sana.
Tupo hapa katika kijiji cha Mtipa mkoa wa Singida kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya neno la Mungu. Hapo tumeanza mkutano wa Injili tangu siku ya tarehe 16. Tumeona mkono wa Bwana ukionekana, watu wakiokoka tokea mhubiri wetu wa kimataifa na kimataifa kutoka Morogoro. Watu wanaendelea kuokoka sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Watu wanaendelea kukombolewa kwa damu ya Yesu. Hapa tulipo mkutano wetu unaendelea. Bwana, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea na mkutano mpaka siku ya Jumapili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, amina. Tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Musa Rukunja, natokea Igunga, Tabora.
Sasa leo ni siku ya nne ya kongamano hili la Injili ambalo limeandaliwa na mtumishi wa Mungu, mhubiri wa kitaifa na kimataifa, mchungaji Moses Ali Mwimi. Tuambie wewe, kuanzia umefika hapa, ni kitu gani ambacho Mungu amekufanyia?
Mimi Mwenyezi Mungu amenifanyia katika semina, hasa kwa upande wa semina za ndani, asubuhi na kwenye mkutano nimemwona Mungu amenitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu Moses Ali Mwimi, namshukuru sana, amenitoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Na unamwambia nini mtu ambaye anakutazama kwa sasa, ama pengine ambaye anakutazama muda huu hapa hajaweza kufika kwenye kongamano hili, labda yuko pembeni lakini hajafika hapa, unamwambia nini mtu kama huyo?
Namwambia kwamba tu asogee kwenye mkutano au atufuatilie kwenye TV habari maalum, atatupata. Ni vyema zaidi kama ni mtu wa karibu na Singida hapa Mtipa, asogee kwenye viwanja vya mkutano, atapokea baraka.
Asante, nashukuru sana.
Haya, asante sana.